Huku nchi za Afrika zikiwa zimetia saini azimio la Nairobi, viongozi mbalimbali wanatumai kwamba huu utakuwa mwanzo na mkondo safi kabisa ambao utafanya nchi nyingi za Afrika ziinuke. Mwanahabari wetu Helen Aura bado yuko katika hafla hii. Huu ni ukumbi wa KICC na anaendelea kuchukua maoni mawili matatu kuhusiana na yanayoendelea baada ya siku tatu. Helen, wana maazimio mengine tofauti na ya jana?
Naam, Lofty, shughuli katika ukumbi wa KICC bado unaendelea leo. Wakenya wengi walidhani hafla hii iliisha jana wakati marais waliweza kutia sahihi azimio ya Nairobi, lakini bado tamati hii ya Africa Climate Week inaisha kesho, na leo vikundi mbalimbali bado vimeungana katika ukumbi mbalimbali, haswa katika jumba hili la KICC. Lakini Lofty, kabla tuingie ndani, nimetembea huku nje na kuna wafanyabiashara wengi sana ambao walijitokeza kuonyesha haswa vile vitu ambavyo wanauza haswa katika hafla hii ya mazingira. Wengi wao wamejitokeza na kusema iwapo Wakenya hawataweza kujua, ni vyema sisi pia hata tuwajulishe ni nini haswa kinauzwa hapa na ambacho kitawasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kama mtazamaji unavyokumbuka, katika mwanzo wa hafla hii Rais William Ruto aliweza kuingia ukumbi wa KICC na aliacha ile gari yake kubwa ya V8 ambayo ni Guzzler, akachukua ile gari ndogo ya yellow ambayo kwa kimombo wanasema it emits less carbon, na kwa Kiswahili yani inatoa asilimia ndogo zaidi ya hewa kaa. Na nimeungana naye mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa Mobility Association of Kenya, anaitwa Bwana Hesbon Mose, ambaye ni msimamizi wa magari haya. Na hata ukiangalia nyuma yangu magari hayo ndio yale pale yamepakiwa, yameegeshwa pale nyuma. Lakini amenieleza kuwa lile gari la manjano ambalo rais alikuwa analitumia bado hajaliregesha.
Bado
Bado rais anasema anataka hilo gari.
tulienda kusalamia rais. Asante sana kwanza kwa kunikaribisha.
Naam. Bwana Hesbon, karibu sana kwenye NTV. Kabla uanze, watazamaji wengi wamejiuliza, marais kutoka nchi mbalimbali, nchi geni waliweza kuja Kenya katika hafla ya mazingira. Lakini inakuwepo vipi mnakuja hafla ya mazingira na mnakuja hafla ya mazingira na guzzlers, na japokuwa tunajaribu kupunguza carbon emission nchini? Hebu tueleze ni nini haswa iliweza kukufanya uanzishe mradi huu?
Kwanza ningesema katika speeches zote zenye rais wote wamesema, wanasema katika asilimia 20 ya carbon emission inatoka katika transport, na asilimia 70 kwa hiyo 20 inatoka katika barabarani. Na sasa hapa ni wenye barabarani sasa, kuna pikipiki, kuna baiskeli, tuktuk, kuna na gari, na zote hiyo ina contribute 70% katika hiyo emission katika transport. Sasa mradi huu imeanzishwa na kampuni tofauti tofauti, na kila tofauti ina bidhaa tofauti tofauti, na hizi zote unaona huku ndani zinaitwa EV, electrical vehicle. Zote zinatumia battery. Battery yenye inachajiwa hapa locally, tunatumia stima yenye inatengenezewa hapa Kenya, na asilimia 92 ya stima ya Kenya imetengenezewa locally na renewable energy. So hii ni basi ina promote us using our local energy. Hiyo no mtamshi wanatumia ni sustainable transport. Ndio hii sasa tunaelekeza hapa.
Wakenya wengi bado wanajikuna kichwa, wanauliza iwapo mtu angependa kununua magari haya, kwa kimombo how sustainable are they?
Swali mzuri sana hiyo. Hata sustainability unaona kampuni ni tofauti tofauti. Kila kampuni imeuza pikipiki na ziko njiani. Unapata mpaka kuna basi zenye tungeweza kuleta huku ndani, lakini basi yenyewe inatumika kusafirisha watu humu nchi, huku town maminista wanasafirishwa na hiyo basi. Hapa ndani pikipiki kama hii hapa ya Ampersand wameuza pikipiki inashindisha 1000. Tukiangalia katika NTSA records zao wanasema pikipiki ziko barabarani zenye zinatumia stima ni 1800. Ombi letu katika serikali ni kusaidia hii industry i grow. So ukiangalia katika rais wetu alianza by Friday, Jumaa, ni Friday ni siku gani ya wiki? Ijumaa. Ijumaa ali launch kampuni ya Spiro huko Mombasa kuonesha sasa serikali inatusaidia kuonyesha wananchi kuwa hii ndio njia ya mwenendo ya kwenda. So sustainability katika hii inawezekana. Kampuni ni mingi, usaidizi ya serikali ipo na roho ya wananchi iko ya kusaidia kuimprove climate.
Swali la mwisho kwako, ningependa kununua gari moja hapa ama baiskeli, mwauza hela ngapi?
Baiskeli inaenda katika 100,000 hivi, pikipiki inaanzia katika 180,000 mpaka 300,000.
Gari na basi iko bei ya juu kidogo, lakini kuna mwenendo tofauti tofauti tunatumia ili ikuwe affordable kwa mwananchi.
Sawa, asante sana kwa wakati wako Bwana Hesbon. Basi Lofty, hata wewe ambaye unanitazama pale studio, natumai ukimaliza na taarifa hii ya adhuhuri utakuja hapa ukumbi wa KICC uweze hata wewe kuangalia magari hapa ambayo yanatoa asilimia chini zaidi ya carbon emission, haswa wakati ambapo nchi za Afrika zimetia sahihi azimio la Nairobi na kusema kuwa tungependa kuwa mstari wa mbele katika mabadiliko ya tabia nchi.